Kwetu sisi tumejiandaa vizuri kwa maana kile ambacho tulikifanya katika mechi iliyopita, kufanya marekebisho kwa yale ambayo tulikosea, lakini kwenye yale mazuri pia tumeondoka nayo mpaka kufikia leo siku ya mwisho ya mazoezi, wote tuko salama.
Bila shaka Tausi watakuja kuonyesha kitu cha tofauti, kwa maana kuna wachezaji ambao mmewahi kucheza nao Simba na wamecheza kwa mafanikio. Nadhani inaenda kuongeza ugumu na mechi itakuwa na pressure kubwa.
No, haitakuwa ngumu sana na haitakuwa na pressure kubwa sana kwa sababu tayari karibuni timu nzima tumeshacheza mechi kubwa, na wao kuwa na wachezaji ambao walipita Simba it's okay, kwa sababu ni mojawapo ya mchezaji kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi sioni kama itakuwa ngumu sana kwetu sisi.
Mmeplan kufanya kitu gani kwenye mchezo wenu wa mwisho kabisa?
Sisi kama wachezaji, sisi ni target yetu ni ile ile. Hatuna plani nyingine kwamba tuna kitu kingine ambacho tumekuja nacho. No. Plani yetu ni ile ile kwamba kufocus katika kila mchezo ambao unakuja mbele yetu kuweza kupata matokeo. Hicho ndo tulichofocus nacho.
Maana mnaweza mkasema kwamba kila mchezaji aondoke na goli lake.
Ikitokea ni hivyo inshallah tutashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi kukataa pia. Ikitokea ni zawadi tumepewa, it's okay.
Na inawezekana.
Yoyote inawezekana.
Aisha, unacheza eneo la ushambuliaji. Yupi beki bora kwako kwenye msimu huu, lakini pia beki ambaye amekupa nyakati ngumu sana mpaka hivi sasa?
Mpaka dakika hii si swali gumu.
Yupi beki bora kwako?
Au hayupo?
Kwa namna ambavyo umecheza, uso wanakukaba, si unajua miziki yao? Yupi unaona da, huyu sio mchezo huu.
Hata wawili.
Hata wawili.
Kwangu mimi labda ningesema ni Anna Katunzi alinipa changamoto kidogo kwenye mechi ya raundi ya kwanza ya ligi. Ya nahisi ni maybe ni yeye peke yake. Lakini wengine hao wote na wamudu isipokuwa kawaida, isipokuwa yani unakuta ile yani purukushani lazima ziwepo.
Kawaida.
Yani kwenye mpira purukushani lazima ziwepo. Na unakuta mtu labda kama mimi kanizidi mwili. Anaamini kwamba yeye akinipush atafanikiwa. Yeah. Lakini to mimi ningeona ni huyo.
Malengo ya timu ni kuchukua ubingwa.
Yeah.
Lakini malengo yako binafsi ni yapi?
Malengo yangu binafsi mimi kama mchezaji, cha kwanza timu. Mafanikio ya timu. Kwa maana ndo kitu muhimu katika hicho. Lakini pia malengo yangu mimi binafsi ni kuweza kufanya vizuri, kuhakikisha katika kila msimu kuweza kufikia, yani huaga na taratibu za kuweka tuseme ni
Malengo kwamba target yako.
malengo yangu, target yangu kwamba nifunge magoli mangapi, mwisho wa msimu niwe na magoli mangapi. Huaga na target zangu pia na huaga naangalia, sitaweza kusema saizi hapo bado mapema. Kwa mimi baadaye ligi itakapokuwa imeisha ndo nitarudi pale chini nitakaa, bwana nilitarget nifunge magoli fulani. Kwa hiyo nitaangalia je, nimesogea au kuna sehemu nilipungua ili niweze kufanya vizuri katika msimu unaokuja.
Kama hazijafika.
Ndo maana nimesema ina maana kama hazijafika pale nitakaporudi kwenye uwanja wa mazoezi kwa maana ya kujiandaa na msimu unaokuja, kuweza kuongeza juhudi ili nifikie pale ambako nilitarget ambako nilishindwa.
Mechi, endelea.
Na kama nimefanikiwa pia niongeze juhudi zaidi nipate zaidi ya kile, na maana kuwa nitakuwa nimevuka kwenye ile stage ambayo nilitarget.
Mechi ipi ambayo ilikuwa ngumu kwa upande wenu mkasema hii tumeshinda lakini ilikuwa ni ngumu sana kama timu yani kiujumla?
Mechi ambayo ilikuwa ni ngumu mimi nafikiri ni mechi ya Siasia ya kwanza.
Sababu
Ambayo tulichezea ugenini. Cha kwanza tulienda kukutana na mazingira ya uwanja ambao hauturuhusu hata kucheza. Na sisi tumeshazoea tucheze ili tufike kwenye eneo la mwisho tuweze kufanya maamuzi. Lakini ilitulazimu sisi kuwa tunacheza mpira wa juu na ambao tulikuwa tunapata tabu mno. Nafikiri tulikuja kupata goli moja dakika za mwisho kabisa ndio sisi tulipata goli. Kwa hiyo ndo mimi nimeona kama ilikuwa ni mechi ngumu kwetu sisi.
Na nikitazama msimu uliopita, mlitangaza ubingwa mbele ya JKT, lakini bado wakaja wakawazima, kwa maana nyinyi mkaja mkapoteza dhidi ya Mashujaa. Msimu huu mwalimu alizungumza nini cha tofauti ambacho mmekwenda nacho mpaka sasa mnakuwa mabingwa?
Acha kwanza sisi Simba Queens hatukutangaza ubingwa.
Ilikuwa mechi ya maamuzi.
Isipokuwa ilikuwa ni mechi ya maamuzi, na kama unavyojua kwenye football lolote inatokea muda wowote. Kwa maana ya msimu uliopita tuliondoka nayo kwa maana ya funzo, Na ndio maana mpaka leo hii unapoona tupo na alama hizi, kwa maana kwamba tumejifunza kutokana na kilichotokea katika msimu ulioisha. Na msimu huu tumejiandaa vyema kuhakikisha katika kila mchezo tuna focus kupata pointi 3 ili tufanikishe. Tofauti na hapo, ina maana kwenye sare, kwenye kudraw itatuvuta tena nyuma. Kwa hiyo sisi tulichofocus nacho ni kuhakikisha katika kila mchezo tunapata pointi 3.
Shukrani.
Asante.
Asante.